Mtaendelea kuliunga mkono Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
MKANA Online TV.
Ombi langu kwenu, tuendelee kazi, tuendelee kuunga mkono serikali na tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Sele ndio mzee
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mtazamo wa vijana ndani ya chama cha CCM.
Mtazamo wao naona uko sahihi, kwa sababu wanaonyesha kukubali kwamba CCM ndio chama bora kisichokuwa na mbadala kwa miaka ya karibuni, kwa sababu hakuna upinzani ambao unaweza kuwa bora kama CCM katika uongozi wa nchi yetu, ambao msingi yetu kubwa ni amani na umoja ambao tunapatikana ndani ya CCM. Kwa vijana, wanachopenda ni kuona kwamba amani, umoja na mshikamano vinakuwepo katika nchi ili waweze kuwa nafasi ya kujitafutia mambo mengine, kwa sababu msingi wa kila kitu ni amani na umoja ambao CCM imefanya. Ziko nchi ambazo leo hii zinapigania amani, wasifikirii maendeleo. Sisi hapa tunafikiria pengine maendeleo, tupate maji, tupate umeme, tunaweza kuwa, lakini wenzetu hawajafika huko. Ndio kwanza tafuta amani, ili wakipata amani ndio waje kutafuta maendeleo. Kwa sisi tuko hatua moja mbele kupitia CCM. Kwa CCM ni chama ambacho kiko
Kuna mitazamo mbalimbali ya vijana kwa kweli, wengine hawajui kabisa nini maana ya chama hiki cha Mapinduzi. Nataka kuambia nini sasa wa vijana kwa mtazamo uliokuwa na wewe, kuwapandikizie vijana namna ya kukielewa hiki chama tawala, chama dumu, chama cha Mapinduzi?
Nachowaambia ni kwamba tunu pekee ambayo inaweza akawafanya wawepo hapo walipo ni amani na utulivu ambao huo upo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama pekee ambacho kinazungumzia swala la amani kwanza, utulivu na umoja kwanza. Kwa nje ya masuala hayo, vijana wasidanganyike. Hata kama utakuwa na kila kitu kwenye maisha yako, kama hakuna amani na utulivu, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo hata Ukraine ni matajiri, lakini leo hawana amani, hawakai chini. Kwa hiyo sisi nadhani CCM wanatakiwa waitambue kwanza kwa hilo jambo ambalo linasababisha maisha yao yawepo amani na utulivu, mengine yatafuatia. Kwa hiyo napenda vijana walishike, walidumishe, na baadaye waje kuwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waendeleze hayo, sababu hiki ni chama dume.
Sasa ukiwa kama ni msanii sasa mkongwe wa nyimbo za Bongo Flava, sasa hebu neno moja tu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, mama yangu, dada yangu Samia Hassan Suluhu, daktari huyu, nachomwambia ni kwamba kama anavyoona watu wameelewa, watu wamemuelewa, watu wanafurahia amani na utulivu, pia watu wanafurahia umoja aliotengeneza. Ndio maana kuona leo hii kila mmoja yuko hapa hapa, kuna mwingine mpinzani, mwingine nini, lakini leo wote wanasema, wanazungumza neno moja tu, lugha moja, kwamba Mama Samia, rais wa Tanzania, ameijenga nchi katika mazingira yaliyo sawa, bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani, wote tuko sehemu hii moja kama taifa. Kwa nadhani ujumbe wangu kwa mama aendelee kushikilia kwa hapo alipo, kwa sababu jamii inamuelewa, jamii inamkubali, na sisi tuko barabarani kwa ajili kuwafanya wale ambao bado hawaelewi waweze kuelewa kwamba mama anapata kitu gani kwenye nchi yetu.
Okay, shukrani. Sasa ukiwa kama vile vile ni msanii ambayo ni kioo cha jamii, kioo cha jamii, msanii ni kioo cha jamii. Katika kupita pita kwako kuangalia watu wa aina mbalimbali, watu wa CCM na watu ambao sio wa CCM, vipi mtazamo wa watu ambao sio CCM kwa Chama cha Mapinduzi na wapinzani kwa ujumla?
Mtazamo wao ya kwa sababu kwa upande wa chama, sababu nao na vyama vyao, lazima wataongea. Lakini nachoshukuru ni kwamba mtazamo wao wengi wanakubaliana na mwenyekiti wa chama. Kwa kama wanamkubali mwenyekiti, manake tayari chama hakina shida nao. Kwa mimi mtazamo wangu ni kwamba naona kila mmoja anahisi kama sasa ana utulivu wa moyo kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nadhani mtazamo wangu na mtazamo wao ni kuona kwamba mama anakifanya chama kiwe na sura yake. Sura yake kwa maana mtu ambaye ana msikivu, anasikia, anajibu hoja, anampa kila mtu nafasi ya kuongea na kumtendea haki. Kwa hiyo nafikiri mtazamo wa vijana.
Shukrani nikiripoti toka eneo hili la tukio la maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kutoka pale Kilimanjaro, ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mtaralile kupitia MKANA Online TV. Shukrani.